Hello guys, karibuni sana, nawapenda guys. Mmekuwa fans wangu wazuri sana. Guys, kuna kitu moja Senior Dave amekosea Charles. Amekosea Fande Charles by the way. Wakati Charles walikuwa kwa msitu na Dave, mliona kila kitu ilifanyika. Wale maofisa fake, kumbe hata hawakuwa maofisa, walikuwa magaidi. Na kutumwa ni walikuwa wametumwa na hii story yote, huyo afande Ibrahim ama sijui huyo chiwawa huyo. Hii story yote huyo afande anaijua. Juu kwa maana wakati walitoka station, huyo afande ndiye alipeana hao maaskari. Itakuwaje anapeana maaskari wenye ajui kama ni maaskari ama si askari? Fans inafaa mjiulize. Kama wewe ni mkubwa mahali, wameitisha wafanyikazi wako. Kuna wafanyikazi wako wameitishwa mahali. Utachukua wafanyikazi ambao unajua ama huwajui. Kitu ya kwanza aliwaitisha ID ya kazi. Aya, kitu ya pili, wajiulize kama watu si maaskari walitoa wapi bunduki. Mkitaka kujua pia afande Ibrahim ama hata sitaki kujua jina yake. Huyu afande pia ako pamoja na Chorea. Na ni Chorea alimtuma, but hakutaka kuonekana alitumwa, so alikuja indirect way. Kwa sababu alituma vijana naye akarudi nyuma. Kwa sababu ni yeye alikuwa kwa mission. Mbona akatumana? Na kama alituma hao vijana, mbona hakujoin mission? Haya, kama alituma hao maaskari wenzake, kwa nini hakuwapatia nini mwelekeo, aambie mfanye hivi na hivi, tushamalizana na Dave, tumeongea. Make sure the mission is successful. Mbona hakuwaambia hivyo? Okay, tushajua ni magaidi. Wakati nani Charles alipigwa risasi huko, juu ndiye alikuwa the target juu ya kusaidia Senior Dave, you saw what happened. Walitarget na wakampiga by the way. Sasa shida ni eti wakati Senior Dave alitoka kwa forest, kitu ya kwanza aliona hospitali, na hiyo hospitali ndio ilikuwa ya kwanza kutoka forest huko. Hakukuwa na hospitali ingine. Sasa the funny thing ni eti aliambia director mulika, na director akamulika hiyo hospitali. Na hapo ndio penye Charles ako. Kumbuka nani Chorea alisema akipata Charles atammaliza. Na of course aliwatumia goons. How sure kuwa mko sure aje eti Senior Dave ako nani Charles ako safe kule kwenye ako? Juu of course walishamulika kamera na washajua hiyo OC. Aya, kitu ya pili mliona nani Senior Dave alikuja kwa studio. After amekuja kwa studio akaanza kuhost mamake Charles na dadake Charles. In that process ya kuwa host na kuwaniuliza maswali, alitaka kujua Charles amegrow aje na alimlea aje juu Charles ni genius. Anauliza mpaka location ya kwa kina Charles. Mama Charles anasema location ya kwao. Imagine kwa kamera. Na nani na Chorea naye alikuwa asha promise ataenda mpaka kwa nani kwa Charles na kidnap familia yake. Mnaona familia ya Charles ikiwa safe? Juu ndio kitu ya kwanza makosa yenye amefanya kubwa. Ameexpose hospitali ya nani ya afande na ameexpose mpaka kwao. Of course hiyo location yenye amepeana akienda kudescribe venye atadescribe na huko atafika. Sasa sijui tutafanya aje. Aya, mumeona huyo ofisa, huyu sijui Ibrahim. Huyo ofisa inaonekana tena anajua Fred. Kumaanisha ni ofisa lakini anafanya kazi na magaidi. So ameita Fred kwa mission. Mbona hakuita Fred mara ya kwanza? Sasa ameita Fred akuje kwa mission. Kumbukeni Fred ndiye amekuwa akisaidia Dave. Tangu mwanzo Fred ndiye amesaidia Dave kwa hii mambo yote. Na maskari si wajinga, huwa wana watch. That's why wakati aliingia kitu ya kwanza aliitisha faili ya nani ya Charles. Kumbuka Charles alikuwa ashaibiwa anga simu na magaidi. Aya, mara ya pili ndio huyo akashutiwa. Sasa saa hii wanaita Freddy. Ibrahim anaita Fred. Sasa sisi tutajua anamuita ampatie kazi ama anataka kumfanyia setup ya kama ile amefanyia Charles. Guys, sijui kama mnajiuza kama mimi. Ameita nani? Ameita Freddy ampatie kazi ama ameita Freddy amsaliti venye amesaliti Charles? Saa hii kuna video na ita premiere maybe kesho. Tumeona huyu afande wakiwa pamoja na Freddy. Nakumbuka huyu afande ni msaliti. So hatujui ni nini wanaenda kupanga na Fred.
Ama ni nini amepangia Fred? Senior Dave maisha yake iko hatarini. Kitu ya kwanza, Dave wakati ameona hii kitu yote ni red flag, angetafuta tu Fred mwenyewe, ama venye Fred anakuja hivyo wakatane na kesi ya huyu jamaa, watoe faili huko wenyewe, watafute makarau, lakini si eti wakutafutiwa. Huyu jamaa alikuwa na plan ya kutafuta goons na walishakula pesa, na hata kama pesa alikula, ule mwingine ni kukufa, alikufia huko kwa msitu. Sasa sijui itakuwa aje guys. Kitu ya kwanza, wale mtapigia Senior Dave, kama mtajua atashika simu zenu, mwambie kitu ya kwanza wahamishe nani Charles huko kwa hospitali, then I make sure familia ya Charles iko safe. Anything to do with the familia ya Charles astahili kuexpose. Njagi ndio huyo unaona tena, sijui amewekewa nini. Kai, hiyo ni tracker yao by the way, hiyo ni tracker yenye amewekewa kwa shingo huko. Anytime sasa saa hii analala studio, Njagi analala studio. Hatujui ni nini itafanyika. Kumbuka wako na tracker yake. So in case wa track Njagi, watajua kule Dave wako na watajua kule Njagi yako. Hata huenda Chorea aliachilia Njagi. Msicheze na Chorea. Juu wakati nani Njagi alitoroka, so walikuwa na Chorea. Mbona Chorea hakufuata Njagi amchukue? Isikuwa ni trap, Chorea aliachilia nani Njagi ahepe ili akuje akaange na kina Dave penye wako, kwa sababu ya hilo microchip ndio ikuwe rahisi kutrack Dave na Njagi. Sijui kama mtu ananielewa. Chorea anaweza kuwa aliacha Njagi apotee so that akipotea na hiyo microchip, akitrack huyu Njagi atapata Dave ama atapata mtu yeyote ambaye anasaidia Dave. Ama ni mimi ndio na overthink? Hebu drop comment hapo chini. Thank you for watching guys.